Makofi basi. Asanteni kutukaribisha hapa, na tumekuja hapa kama muungano wa wazalendo wakombozi wa taifa letu. Hapa Embu kuna wakombozi. Muko tayari tukomboe nchi yetu kutoka kwa ufisadi wa huyu Kasongo, kutoka kwa ushuru wa Zakayo na wizi unaoendelea? Sasa tukisema harambee, tusikie one time. Harambee! Harambee! Kasongo! Kaongo! Zakayo! Mumeamua aende one term, na mtu asiwadanganye ati haiwezekani. Inawezekana, haiwezekani? Sasa nikitaja nchi, kuna nchi sita marais wameenda one term. Kuanza na Malawi, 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 Botswana, Liberia, Nigeria, Ghana, Kenya. Je, Kenya, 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 Embu, Embu, mumeamua ende one term. Mjue nyinyi watu wa Embu, nyinyi ndio mlileta huyu jamaa bwana. Hapa ndio alipata kura nyingi sana. Aliwadanganya, hata akadanganya Riggy G. Lakini sasa tumesema aende asiende, na uongo wake aende asiende. Hapa Embu vijana wenu walitekwa nyara. Kijana Billy Mwangi alitekwa nyara. Kijana wa JB Muturi, kijana Mbeere alitekwa nyara. Jamani, kijana wa Attorney General, mkuu wa sheria wa nchi, akitekwa nyara. Hiyo ni nchi aina gani hiyo? Kijana wa waziri anayesimamia public service JB Muturi akitekwa nyara, wewe mtu wa Kiritiri hapa una usalama kweli? Kwa hivyo kama mtu ameshindwa kulinda usalama, maisha na mali ya wananchi, huyo hastahili kujiita rais tena. Jukumu la serikali la kwanza ni kulinda mali na maisha ya raia wake. Lakini kama kwa nchi watu wanatekwa nyara na kuuawa kiholela, huyo mtu hastahili kujiita rais ama serikali yake haistahili kuitwa serikali. Sawa sawa? Ndio sababu umeona vyama vyetu zote tuko hapa. DCP ikiongozwa na Rigathi, Wiper ikiongozwa na Kalonzo, DP ikiongozwa hapa na Muturi, DAP niko hapa, PLP hapa. Sote tumesema tukomboe Kenya. Mko tayari jamani? Kuna vijana Gen Z pande hii? Gen Z, hebu nione Gen Z wa hapa. Kama kuna maGen Z walitekwa nyara, ilianzia hapa Embu na walipigwa risasi Gen Z wengi, 75 2023, 63 2024. Mwaka huu zaidi ya vijana 200 wameuawa. Ndio sababu tunaambia vijana wa Kenya, Ruto might have many bullets to shoot you, but lakini mkishika kura, the ballot is more powerful than the bullet. Tuko pamoja? Mujitokeze tupeleke huyu jamaa nyumbani. Na mimi siwezi toka hapa bila kushukuru viongozi wa mlima huu. Huyu Riggy G ameongoza mlima na kuleta mlima huu pamoja. Pongezi ndugu Riggy G. Wewe walikuwa wanasema eti Riggy G na Martha Karua hawezi kaa pamoja. Sasa Riggy G ndio baba wa mlima. Wameshikana na ndugu yetu JB Muturi, wameshikana na Senator Kivuti, na sisi tunasema tutembee pamoja, msikubali mlima ugawanywe. Hakuna Mount Kenya East na Mount Kenya West. Hakuna Mount Kenya South na Mount Kenya West. Mount Kenya ni Mount Kenya. Mount Kenya ni Mount. Huko Western sisi tumeshikana Mulembe, tunashikana, tuko tayari kutoa ujamaa. Msikubali mgawanyike, sisi hatutawachana, tutatoa mmoja wetu apeleke huyo mtu nyumbani. Mtatuunga mkono?